Nigeria bwana wametoa 5 wametoa kitu ambacho wanaita facts between Nigeria and Tanzania. Yeah, kupitia ukurasa wao wa Nigeria Super League. Yes, wamepost vitu ambavyo inawezekana ulikuwa hauvijui kuhusu Tanzania pamoja na Nigeria. Kitu cha kwanza wanasema they frequent meet in AFCON and World Cup qualifiers. Nigeria wao wamekuwa na mwendelezo
Hivi tulicheza nao
wa kufuzu. Yes, wameweka hiyo pia rekodi wa kufuzu kwenye michuano ya AFCON pamoja na kombe la dunia. Na wanasema mara ya mwisho kucheza na Tanzania 2017 kwenye michuano ya kufuzu AFCON walipata suluhu Dar es Salaam, lakini walishinda 1-0 kule Uyo Nigeria.
2017. Sasa Nigeria. Sasa Faridi, kwenye hiyo mechi ya bila bila ambayo tulicheza hapa Tanzania, nakumbuka dimba lilikuwa na Mudathiri, lilikuwa na Saidi Hamisi Ndemla, kama utakumbuka hiyo.
Hiyo ndo fact ya kwanza. Ndemla.
Huyu muda unayemuona kitambo national team.
Sasa hiyo ni fact ya kwanza.
Hatari na Nigeria.
Fact ya pili, Tanzania area scores against Nigeria. Against Nigeria. Tanzania hajawahi kufunga goli lolote lile kwenye mechi ambayo amecheza dhidi ya Nigeria. Hiko ni kitu cha pili natakiwa ukitambue. Hiyo ni records ambazo wamekuja nazo Nigeria kupitia page yao.
Hivi sawa sasa.
Yes.
Sawa, sasa hapo kulikuwa kuna recently. Sasa coach Marima 1980 tulikuwa kundi moja na Nigeria.
Yeah, tulikuwa kundi moja.
Kundi moja na Nigeria. Tukafungwa 2-2. Kama nakuwa niko sahihi Tulipigwa 2.
Sawa.
Anasema across competitive meetings Tanzania has struggled to score. Nigeria has kept multiple clean sheets against them over the years.
Sasa tunatishwa.
Kwamba sisi hatujawahi kufunga.
Ndio wameamua kututisha na hizo fact zao.
Yes, wao wamekuja na facts zao. Yes.
Sasa
Fact ya tatu kati ya hizo tano wanasema historically Nigeria is stronger than Tanzania.
hivyo ni vitisho.
Sawa.
Sasa ndio nasema
Na wanasema kwa sababu wana titles tatu za AFCON.
nani asiyejua? Ndio maana nakwambia Faridi, wewe au wanatutisha na sisi hatutishiki.
Mina
Huwezi kutuambia sisi kama wewe ni nani sana.
yes, na kingine ambacho wamekizungumza wanasema kwamba wao wana 3 AFCON titles, ndio wana makombe matatu ya AFCON while Tanzania has never progressed past the AFCON group stage.
Si ndio hapo tunatishana? Kulikuwa na haja gani ya kutuambia sisi hivi?
Haijawahi kuvuka hatua ya makundi.
Petro Malanga.
Hizo ni 5 facts about Tanzania and Nigeria.
Nani hiyo page ya
Hii hapo ni ya tatu hiyo.
Nigeria Super Eagles.
Hii hapa ni ya tatu hiyo.
Yeah, yes, hiyo ni ya tatu.
Kwa hiyo bado nyingine mbili. Sasa kulikuwa na haja gani sisi ya kutuambia hivi? Kwamba wao wana makombe, kwamba wao ni imara zaidi kuliko sisi.
PR hiyo kaka, PR.
Sisi hatujawahi kuvuka.
PR. Hapo hiyo ndo kazi ya PR inatumika hapo.
Wao wana ndoo tatu, wasitutishe.
Lazima mjitengenezee picha nzuri, sawa?
Sasa atakachowafanya Gamondi kama kilichomkuta Mamelodi.
wasio kadhanini.
Si hatuna haja ya kuwafunga.
Sasa story.
Draw tu. Si draw tu itatosha tu. Bila bila tu.
Tunachukua
Wewe subiri.
Hata bila bado una fact yao moja itabaki kwamba hatujawahi kutikisa nyavu zao.
Sawa. Sasa tukiamua
sisi tunataka tunachukua sare kwao.
Yes. Kwa Nigeria.
Alafu tunaenda kwa Tunisia, tunachukua sare.
kwa Tunisia sare, tunapiga Uganda tuna 5.
Alafu tunapiga Uganda, alafu tunafuzu.
Hatuendi hapo.
Haya, fact ya nne bwana, anasema both countries are Anglophones African nations.
Wasitutishe sisi. Tunajua Kiingereza.
Anglophones ni mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kiingereza eh?
Yaani zile ambazo zimetawaliwa na Mwingereza ndo Anglophone.
Yes, yeah. Lakini ya tano anasema they have strong diplomatic relation.
Yani mwishoni huku, yani mwishoni moja kutupelemba.
Hivyo ndio vitu ndo wameng'ata alafu mwishoni wamepuliza kidogo.
Shughuli wanayo, wanatujua kwanza sisi.
Yes, sasa hiyo ni kupitia peji yao bwana ya Super Eagles.
Hizo kwa hiyo
Niliona nilikutana nao jana nikaona jinsi tunaweza
Nigeria kuna kitu hapo na Malanga kaongea au Jesu wanajua, of course hiyo nani ni piala.
Yes. Hiyo ni PR.
Afu wao wanafahamu. Unajua sisi na Nigeria, sisi kwenye football ndo wametuzidi, lakini kwenye mashindano mengine sio kwenye music, sio kwenye lile shindano ambalo lilikuwa vijana wanakaa nani, tuliwakimbiza sana na tumeshinda sana zidi yao.
Yes.
Na hata sasa hivi ukizungumzia